Wazazi wake wanamwambia Samsoni, Samsoni ni mtu ambaye katika historia ana nguvu kuliko mwanaume mwingine yeyote. Yeye kwa mkono wake aliwahi kuua Wafilisti 1000, akaua na simba kwa mikono yake. Wazazi wake wanamwambia, bwana, ya mambo ya wanawake, wachana kutembea na wanawake wa Kihiti. Lakini Samsoni hataka kusikia kwa sababu ya zile values wazazi wake wanasisitiza hataka kusikia. Kwa siku moja akaangukia kwenye mikono ya Delila, kama mmewahi kusikia habari za Delila. Sasa Delila ni mwanamke ambaye anaonekana kama mdhaifu hivi, lakini si mdhaifu, ni mwerevu sana. Katika uhusiano ule maadui wakajua Delila yuko na Samsoni. Ndio nasema values ni muhimu sana. Mtu atakuuza kama hana maadili, anakuuza, kwani shida ni nini? Wakaenda na dau, wakasema bwana, sisi tunamtafuta huyu mwenda wazimu kwa muda mrefu, nataka tumkamate, tujue siri za nguvu zake, aache kutusumbua. Delila anawaambia mna ngapi? Wanamtajia bei na fedha na nini, wakapeleka fedha kwa Delila. Akasema hiyo kazi niachieni, huyu lazima nimkomeshe. Siku ya siku anamwambia bwana, nieleze siri za nguvu zako ni nini? Anashikashika nywele zile, maana nguvu za Samsoni zilikuwa katika nywele. Anamwambia bwana, mimi ukinifunga kamba hivi mikono yangu nitakosa nguvu. Ikatokea ile akamfunga kamba, Samsoni bado ana nguvu. Mwanamke silaha yake ni kulalamika lalamika, mimi unipendi bwana, mimi narudi kwetu, kwetu sijaua na nini, kama unge unanipenda ungeniambia ukweli, unanidanganya, unanidanganyia nini? Mimi naondoka bwana. So anamwambia usiondoke, mimi nitakwambia nguvu zangu siri yake ni nini. Najua wanawake kuna pahala ni wanayo hiyo inaitwa hamasa, influence. Sasa akikosa hiyo value na influence aliyokuwa naye, akianani tena wewe unapotea. Wewe chuga ndefu unapotea hivi hivi, unajiona kabisa. Akamwambia basi ukinifanyia hivi kwa kamba mpya, akafanya lile tukio. Baada ya jamaa akakata, nguvu zake bado zipo. Akasema wewe unipendi, nimeshathibitisha wewe unipendi kabisa. To cut the long story short, baadaye akamwambia bwana, mimi tangu kuzaliwa kwangu sijawahi kunyolewa, mtu akininyoa tu nguvu zangu zaisha. Akatoboa siri. Basi Delila akaenda akawaambia wale majamaa, mimi nimeshajua siri za ujamaa, njoeni mimi nitamnyoa zile nywele, nyi mfike mlangoni pa mimi nikiwaambia Hamad ingieni, muingie. Hana nguvu yule mwenda wazimu. Basi ikatokea ile siku na kweli kamnyoa, ambia Samson, Samson wa Filisti atakuanguka na maguvu yake, nguvu zimeisha. Walichomfanya wale ndugu mpaka maandiko yanasimulia, wakamtoboa toboa macho. Ogopa mpaka maandiko yana rekodi, ametobolewa macho. Kwa sababu values, ameoa mtu mwanamke wa Magomeni huko. Anakuuza mchana kweupe. To cut the long story, jambo jingine la